Mwenye Simba yake, mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Ali Mangungu. Mwenyekiti, habari yako?
Nashukuru.
Nikikwambia Gen Z unaelewa? Unaelewa?
Mimi nilivuka huko nadhani.
Ulivuka miaka mingi sana. Sasa unajua kwa nini nimekuita hivyo mwenyekiti? Haya mapigo uliopiga leo, hizi kofia ni za vijana vijana kama mimi hivi, na ulivyovaa hivi kama Rabi hivi, kama Ahmed hivi ambavyo umevaa hivi.
Rabi na Ahmed na wewe mna ulimwengu wenu ambao mimi nimeshaupita, lakini na sisi na ikitokea mambo kama hayo tunayapata, tunashukuru, tunafurahi na sisi.
Sio mbaya.
Si mbaya sana.
Sawa mwenyekiti, turudi kwenye
Inaweza ikawa kwamba umri umeenda lakini hatujachakaa.
hongera mwenyekiti, umependeza. Na nikuhakikishie mwenye Simba yako haujachakaa.
Nashukuru sana. Simba si yangu, Simba yetu sote.
Sawa, turudi kwenye hili ambalo limetuleta hapa Tunisia, kwa namna ambavyo tangu siku ya kwanza tumefika mpaka hii leo, unaweza ukaelezea hali ya hewa, maandalizi yalivyokuwa, na hii siku ya leo ijitegemee yenyewe ni kama siku special, kwa maana siku ya mchezo ulivyouona, dakika 90, ushindi wa bao 1-0. Tunafahamu kwenye hii michuano ya CAF sio kazi rahisi kupata point 3 ugenini, haswa kwenye nchi za namna hii za Kiarabu, lakini sisi tumefanikiwa, tumeweza kupata hizo point 3, na yote ambayo ungependa kuzungumza wana Simba wayafahamu na wayasikie.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo katika hali ya usalama. Pamoja na mambo mengine, maandalizi yetu yalikuwa yamelenga katika kupata ushindi. Hali ya hewa ni ngumu kwa maana kwamba ni baridi sana. Timu imekuja hapa mapema ili kuweza kupata acclimatization, lakini hata hivyo bado hali haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba benchi la ufundi, kocha wetu Fadlu na wenziwe wametengeneza plani nzuri ambayo ilitupa matokeo ndani ya uwanja. Wachezaji wamejituma kwa kiasi kilichostahili na kuweza kuwadhibiti, kwa sababu wenzetu leo walicheza katika mazingira ya kusema kwamba liwalo na liwe, lakini at least na wao wapate point, watapata matokeo huko baadaye kama wamepita au la. Lakini hii ilikuwa ndio mechi yao, ili wanasema do or die.
Kwa
Na sisi tukasema kwamba katika hiyo hiyo do or die yao, na sisi lazima tupate matokeo ili tuweze kupata nafasi nzuri ya kujiweka katika kuelekea kufanikiwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba haya yote mawili yameweza kufanikiwa, kwa maana kwamba tumeweza kukabiliana na hali ya hewa, lakini tumeweza kupata ushindi.
sio rahisi chairman kushinda ugenini kwenye hii michuano ya CAF, haswa kwenye timu zinazotoka ukanda huu, haswa ukanda huu wa Afrika Kaskazini, lakini tumecheza na timu ambayo hakuna chochote ambacho kwa wanahitaji leo hii zaidi ya point 3 ili wawe katika mazingira mazuri ya kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini tumewafunga kwao licha ya changamoto na ugumu ambao umetoka kuzungumzwa haswa kwenye michezo ya namna hii.
Kikubwa ni kama nilivyosema mwanzo kwamba wao walikuwa na nia ya kupata ushindi, na ndio jambo hilo hilo na sisi tulikuwa tumeweka nia na dhamira yetu tupate ushindi. Tumepambana nao, tumeshinda, na tumeshinda katika mazingira mazuri. Hatuwezi kulalamikia mambo mengine ambayo yametokea ndani ya uwanja, kwa sababu hayo yanakuwa ni mambo yaliyopita. Lakini aftermath kwamba sisi tumeshinda, tumepata ushindi na tuna pointi 9. Wale ambao wanalia kwamba ndo kwanza wameanza kukusanya pointi, hiyo ni juu yao wao. Na sisi hatuwezi kuangalia mambo yanayowahusu wengine zaidi kuliko ni kuangalia mambo yanayotuhusu. Yanayotuhusu sisi tumeshinda. Tunajipanga kwenda kucheza na Bravos kule kwao tarehe 12. Tunategemea kwamba tutaendelea kupata support kubwa tuliyoipata kutoka kwenye watu wote na taasisi zote, kwa maana kwamba upande wa serikali kama mnavyoona leo hapa tulikuwa na balozi, tulikuwa naye balozi wa Tanzania ambaye anawakilisha hapa Tunis, lakini wamekuja wenzetu wa South Africa. Kuna watu ambao wamesafiri maili nyingi, wametoka Marekani wamekuja, wengine wamesafiri wametoka Uingereza wamekuja. Tunawashukuru, na Watanzania wote waliokuwepo nyumbani tunawashukuru, ambao wana Simba na wengine walioiombea dua timu yetu iweze kupata ushindi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa, tunamshukuru Mungu tumefaulu.
Sawa chairman, tumalize kwa mambo mawili. Nini ambacho kinafuata mara baada ya hiki Cha leo tulichokifuata hapa kumalizika, mipango na mikakati ipoje na namna gani ambavyo unaweza ukaeleza wewe kwa hisia zako jambo gani kubwa ambalo limekufurahisha hii leo, pengine performance ya wachezaji, bao la Jean Charles Ahoua ameendelea kuwa na namba nzuri, assist ya Leonel Ateba, pasi ya Che Malone Fondoh na chochote ambacho unaweza kuzungumzia.
Kikubwa tu ni kwamba sisi tumefanya mabadiliko makubwa ya kikosi, kwa maana kwamba kuna wachezaji wengi ambao waliitumikia Simba na wameondoka. Sasa tuna wachezaji wapya ambao kimsingi na kitaalam wanatakiwa wa gel in, kwa maana washirikiane pamoja, wacheze, waweze kuzielewa vizuri mbinu za mwalimu, wao wenyewe wazoeane. Lakini sasa hivi sisi tunafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunashiriki mashindano, tunataka ushindi, lakini pia tunajenga timu ambayo itakuwa ni ya ushindani zaidi. Kwa hiyo haya mambo mawili tunayachukua, kama ingekuwa ni jengo tunalitumia bado likiwa na linaendelea na ujenzi, yani ingekuwa under construction. Lakini tuseme tu kwamba tunafanikiwa katika hilo. Kubwa na la msingi kwamba tutafocus na mechi zilizobaki kwenye shirikisho, kwa maana mechi yetu ya tarehe 12 kule Luanda, Angola, na mechi yetu ya tarehe 19 ambayo tutacheza Dar es Salaam. Wanasimba wote wajiweke tayari kwa ajili ya mechi hiyo ya tarehe 19 kwa wale ambao watabaki Dar es Salaam na wale ambao watasafiri kwenda kuiunga mkono timu. Tuweke mikono yetu pamoja ili tuweze kupambana na kuhakikisha tunapata ushindi. Mpira ni vitu vingi na inajumuisha mambo mengi. Kwa hiyo tunategemea kwamba mashirikiano tuliyoyapata kuanzia huko mwanzo na mpaka sasa tunaweza tukafanikiwa na tukafanya vizuri zaidi.
Ubarikiwe sana mwenyekiti.
Nawashukuru sana.
Sawa, huyu ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu. Mimi napenda kumuita mwenye Simba yake. Tulikuwa naye hapa Tunis, katika nchi ya Tunisia, na tumefanikiwa wote kwa pamoja kushirikiana na kufanikiwa kupata pointi 3, ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua dhidi ya wenyeji wetu CS Constantine. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.